Shuhuda
Na ushuhuda.
na ninaruka kama ndama.
Amen. Aha.
Jambo la kwanza, ninashukuru huyu Mungu kweli ni wa ajabu. Sijaipeleka watoto wangu hawajairudi shule bila kwenda kukopa hela kwenye kikoba.
Ati nini?
Na watoto wangu ada ninachukua kwenye kikoba. Lakini tangu nimeokoka nimekanyaga madhabahu hii, sijagusa hela yangu kwenye kikoba.
Wow.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Aha.
Veneranda amerudi shule na ada yake yote.
Amen.
Paulo amerudi shule na ada yake yote. Kwa hiyo ninaye sababu ya kumshangilia huyu Mungu.
Amen.
Mimi nilikuwa ni mtu wa kulia ikifika wakati watoto wanafungua shule, nilikuwa naumia sana. Ninacheza kikoba mwaka mzima, sijaitoka na chochote wakivunja. Ninakuwa nishachukua kwa ajili ya ada ya watoto. Lakini tumeanza kikoba mwaka jana mwezi wa 10, sijachukua hata senti 5. Mungu amefungua njia.
Amen. Jamani, piga Yesu makofi ya juu. Oh. Ehe.
Jambo la pili, ninashuhudia ninaye amani kwenye ndoa yangu.
Amen.
Sijai furahia ndoa yangu, niliolewa mwaka 1995, sijai furahia. Lakini kuanzia mwaka huu mwezi wa pili, nafikiri ndo tunachumbiana na baba yangu.
Allah.
Kwa hiyo wamama wenzangu, nawaambia tusikate tamaa, tumtafute Mungu.
Kele kele.
Yaani mpaka sasa hivi namuuliza Mungu, hivi miaka yote nilikuwa wapi? Mbona mimi niliishi kwenye ndoa maisha ya shida? Kumbe wakati wa Bwana ukifika, umefika.
Amen. Ndoa imekuwa kama ndoa ya kuchumbiana. Allah. Kila mtu ambao unalia kwenye ndoa, Mungu akuchekeshe kwa jina la Yesu. Kila mtu aliye na maumivu kwenye mahusiano nasema ukacheke kwa jina la Yesu. Ninanyoosha mahusiano yako yakawe baraka kwa jina la Yesu. Ndoa yako ikawe amani kwa jina la Yesu. Ninatabiri furaha upya kurejea kwa jina la Yesu. Ndoa yako ikawe ya amani na furaha. Amen.
Shuhuda wa tatu, Mungu amempa mtoto wangu kitu kinachoonekana. Wakati wa ujauzito alikuwa kwenye mashambulizi sana, ila huyu Mungu hajashindwa. Nakumbuka alipitiliza muda wa kujifungua, amepata mtoto, alimaliza wiki 41. Nikamleta kwa baba, baba akamuombea, akanambia mama, fanya ufanyavyo, mtoto afanywe operation leo. Ila baba nisamee, nilikuwa napingana na wewe. Wewe unaniambia mtoto akafanywe operation na mimi nasema bado Mungu hajashindwa. Nikawa napingana na baba, nikamwambia, nikasema Mungu bado hujashindwa, mtoto wangu atajifungua kwa operation. Nikawa nakosa amani. Wakati baba ameniambia mtoto afanywe operation, nikawa nakosa amani. Kuna sauti inaniambia mtoto wako atakufa na mtoto wake. Saa nyingine inaniambia futa sura ya Irene kwenye macho yako. Yaani ile sura ya mwanangu ikawa imepotea kabisa, najaribu kuitafuta ikawa sioni tena. Nikaumia, nikaingia kwenye maombi ya kufunga. Nikafunga siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano nikafungua, nikapata amani, sura ya mtoto wangu ikanirejea. Tukakaa siku ya Ijumaa, ilikuwa ndio siku ya kumrudisha kwenye kliniki. Nikaenda naye kama kawaida kumrudisha kwenye kliniki. Nilipofika kliniki, daktari akasema huyu mtoto leo asirudi nyumbani, amepitiliza sana. Kwa kweli ninamshukuru Mungu, mtoto wangu ni salama, mjukuu wangu anaitwa Rani, ni mzima.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Ngoja sasa hujamalizia.
Mimi
Alifanyiwa operation, alijifungua kawaida.
alifanyiwa operation, ametoka salama, kidonda kimepona. Juzi Jumatatu nimempeleka, kidonda kimepona, mjukuu anaye furaha, anaye amani, ana afya tele. Kwa hiyo
Jamani, piga Yesu makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Yesu ametenda. Amen.
namshukuru.
Shukuru Mungu sana. Mimi ni bibi wa wajukuu wawili na bado ni kijana. Kwa Yesu hamna uzee.
Ala. Ngoja kwanza sasa. Nakwambia wacha afanyie operation huko napingana na mimi.
Bwana.